Wacha tuombe. Baba, katika jina la Yesu tunalibariki jina lako. Asante kwa uaminifu, asante kwa wema wako. Ni saa nyingine tunaipandia madhabahu yako. Tuondolee roho ya mazoea, tuondolee roho ya kuona ni kawaida, tuondolee misimamo yetu, tuondolee roho ya kiburi na chochote ambacho kinaweza kikatutenga na uso wako. Ile neema yako, uwezo wako, upako wako utembee pamoja nasi. Tufiche na kutufunika chini ya nyua zako, tukauone tena mkono wako siku ya leo. Yuko mtu mmoja uliyemkusudia ambaye Bwana umelenga kumvusha mahali alipokwama. Sema naye kwa lugha ya nyumbani atakayokuelewa, ili akavushwe mahali alipokwama muda mrefu, na damu yako Yesu nenayo mema ikatunenee mema. Anza nasi na ukimaliza nasi, kwa utukufu wa jina la Yesu tunaomba na kushukuru, amen. Tulikuwa na somo lenye kichwa kigumu kidogo, usiwanyoshee kidole Masihi wa Bwana. Usiwanyoshee kidole wapakwa mafuta wa Bwana. Tulisoma mistari kadhaa, lakini nikianzia kwenye hii kona nadhani tutapata picha nzuri kwa wale ambao inawezekana wanaanza leo, kutoka kwenye kitabu cha Samueli wa kwanza 24 mstari wa 10. Andika na hii mistari mingine hatutaisoma kwa sababu tunairudia, lakini natamani tushikilie hili moja kwenye ile ya Samueli wa kwanza 24 mstari wa 10, lakini Mambo ya Nyakati wa kwanza 16:22, Nyakati wa kwanza 16:22, Zaburi 132 mstari wa 10. Mistari hiyo yote imeainisha kitu kile kile, lakini nataka nisome tu Samueli wa kwanza 24 mstari wa 10. Anasema, tazama leo hivi macho yako yameona jinsi Bwana alivyokutia mikononi mwangu pangoni, na watu wengine wakaniambia nikuue, lakini nikakuacha, nikasema sitaki kumnyoshea mkono wangu, sitaki kuunyosha mkono wangu juu ya bwana wangu. Angalia, Bwana ni herufi ndogo, kwa hiyo sio Mungu. Bwana wangu, kwa maana yeye ni Masihi wa Bwana. Sasa nataka nikuchambulie kipande baada ya kipande. Anasema, tazama leo hivi macho yako yameona jinsi Bwana alivyokutia mikononi mwangu. Sasa uone hii tafsiri ya kwamba aliyehusika kumtia Sauli kwenye mikono ya Daudi ni Mungu. Na Daudi alikuwa na uhalali wa kufanya chochote, lakini moyo wa unyenyekevu wa hofu uliokuwa ndani ya Daudi, pamoja na hayo mazingira kuwa ni Mungu aliyehusika, bado hakufanya chochote kwa huyu Masihi na mpakwa mafuta wa Bwana. Sio ile ya kuzushia, sio ile ya kuamua kufanya chochote, ni Mungu amemtia mikononi, lakini hakunyosha kidole. Kwa nini? Alitambua nafasi yake, alitambua thamani yake, alitambua daraja alilonalo, kwamba huyu ni mtumishi wa Bwana, ni mpakwa mafuta wa Bwana. Angalia, waliokuwa karibu na Daudi walimshawishi, akaambia, sikiliza, huyu ndiye anayekusumbua, huyu ndiye anayekufanya ulale mapangoni. Wewe ungekuwa unakaa nyumbani kwako, ungekuwa unaishi maisha na familia ya kwako, kwa nini usimuue? Lakini Daudi kwa moyo wa kipekee aliyokuwa nao, moyo wa kuthamini na kutambua nafasi ya Sauli, hakukubali kushawishika. Anasema, niligoma kunyosha mkono wangu juu yako bwana wangu. Anaendelea kumuita bwana wake. Angeweza kumuita kwa jina lingine kama ambavyo sisi huwa tunawaita watumishi wa Mungu. Angeweza kumdharau kwa kumtukana kwa majina mengi mengi, na kwa sababu kabisa alizokuwa nazo, huyu ni adui yake. Lakini anapojua huyu ni Masihi wa Bwana, anateremsha kila alichonacho chini, anaachilia heshima kwa Masihi wa Bwana, kwa mpakwa mafuta wa Bwana. Sasa nikukumbushe vitu vichache. Ninajua sio sindano nyepesi, kwa sababu hawa watumishi wenyewe huwa saa zingine hawawezi kujisemea wenyewe. Wacha sisi tulioamua kujilipua tuseme. Angalia, Kumbuka Daudi alichukiwa sana na Sauli. Sana. Na nilikwambia Sauli alijaribu kumuua Daudi si mara moja wala si mara mbili. Kwa maana nyingine, ungemuona Sauli, ungemuona mtu anayemchukia Daudi kupita maelezo. Ungemuona Daudi, ungeona mtu anayewindwa na mfalme ili kumuua. Angalia, hata mchakato huu ambao Daudi anausema ni wa kimungu, Mungu aliporuhusu Sauli mpakwa mafuta aingie kwenye pango lile lile ambalo Daudi alikuwepo, Daudi hakuthubutu kufanya kitu. Kule kuwa mpakwa mafuta wa Bwana, Daudi hakuthubutu, hakunyosha kidole, hakumfanyia madhara yoyote wala kumlipia kisasi kibaya, hata mahala alipoona kuna uhalali. Wengine sasa hata uhalali haupo, ila tunaamua tu kuwanyoshea kidole, kuwatukana, kuwakebei, kuwadharau na kuwazushia mambo yasiyo sahihi. Daudi anatufundisha jambo. Anasema ni kwa sababu ni masihi wa Bwana, ni mpakwa mafuta wa Mungu, ni mtumishi wa Mungu, ni mtendakazi pamoja na Mungu. Aliogopa, alinyenyekea, alijishusha mno. Sikiliza, usiwatazame kwa jicho la kiwango cha elimu walichosoma. Usiwatazame kwa jicho la mali walizo nazo. Usiwatazame kwa jicho la mtazamo wa vigezo vyako unavyovitazama. Watazame kwa jicho la wapaka mafuta ya Bwana. Kuna namna Mungu anaweza akahusika kufanya kitu kwa ajili yako pia. Unajua saa zingine tunapopumua mapigo ya moyo yanapodunda kifuani, huwa tunajiona ni wajanja, tunaweza tukafanya chochote kile tunachoweza kufanya. Lakini nikutahadharisha jambo moja, ogopa sana kunyosha kidole kwa ajili ya watumishi wa Mungu. Ogopa sana. Ogopa sana. Pamoja na kwamba Daudi alikuwa na haki za kumpiga Sauli, alikuwa na uwezo wa kumuua mfalme, kumjeruhi kwa kigezo cha kulipa kisasi, kwani huyu ni adui yake. Alitaka kumuua. Hakuthubutu kunyosha kidole chake. Hata alipokata pindo la vazi la mfalme alisikitika sana. Yaani alikata lile pindo kwa kusudi maalum ili kumwonyesha Sauli ya kwamba alikuwa na uwezo wa kufanya chochote. Lakini hilo tendo lilimsikitisha, hilo jambo lilimhuzunisha sana. Yaani ungeweza kusema ni kitu kidogo sana Daudi, kwa nini kinakusikitisha? Angekwambia yule ni masihi wa Bwana. Kama Mkristo ambaye kule mwanzo nilikwambia uliyefundishwa, uliyehudumiwa na hawa watu, huwa unafanya nini kwa ajili yao? Huwa unatamka maneno gani kwa watumishi wa Mungu? Narudia tena. Ukijifunza kile ambacho Daudi alikifanya kwa Sauli, kama Mkristo huwa unafanya nini na huwa unatamka nini kwa watumishi wa Mungu? Kumbuka, hawa ndio ambao Mungu amewaita, amewatenga. Na wengine usije ukadhani walikuwa hohehahe kama unavyowatazama. Kuna watu walikuwa na kazi zao, lakini walipoitwa na Mungu mahala ambapo haukuwepo, wakaamua kumtumikia Mungu na kuyaishia maisha ya kwao. Si jambo rahisi. Wakati wanasoma ile historia ya marehemu baba yetu askofu ambaye tumemzika juzi, Sendoro, miongoni mwa mambo ambayo msaidizi wa askofu wa Diocese ya Mashariki na Pwani alisema, alikuwa anataja miaka ambayo amesomea utumishi mpaka akawa na hiyo PhD aliyokuwa nayo. Kama sijakosea ni miaka karibia 13. Halafu unakuja unamdharau mtu wa namna hiyo. Unamuona ni mtu poa tu, ni mtu wa kawaida. Ameacha kazi yake aliyokuwa anaifanya, aliyokuwa analipwa mshahara. Mungu amesema naye huko kwenye siri ambako haukuwepo na hujui walikubaliana nini. Ameamua kutenga maisha yake ya ujana kwa ajili ya kumtumikia Mungu. Halafu wewe kutoka mahali ulikotoka unaamua kunyosha kidole kwa ajili yao. Huwezi ukawa salama. Narudia tena, huwezi ukawa salama. Na kuna watu wanatoa machozi sahihi tena kwa kuchelewa.
Wanasema mimi nilikuwa chanzo cha purukushani, fujo, cha uzushi, cha kusema 1 2 3 mpaka huyu mtu akalia machozi. Hawajabaki salama. Unaweza ukadhani umebaki salama leo kwa sababu unapumua. Subiri. Hiyo vita haijawahi kuwa na ukomo. Na kumbuka, unayepambana naye sio mtu, ni Mungu aliyewaita. Kwa sababu anayeshughulika na watumishi, tutaiangalia Jumatatu, anashughulika na Mungu. Anapambana na Mungu moja kwa moja. Kwa nini? Wao ni mboni ya jicho la Mungu. Kwa hiyo unachofanya chochote kwa watumishi, tena kwa lengo la ubaya, unaanzisha vita na Mungu. Hakuna mtu aliyewahi kupambana na Mungu akawa salama. Kama sio mwaka huu, mwaka kesho tutakuja kushuhudia namna ambavyo hiyo vita itakavyokulemea. Na ndio maana Daudi alijua madhara ya kuwanyoshea vidole wapakwa mafuta wa Bwana, akasema siko tayari kufanya chochote. Hata aliposhawishiwa hakukubali. Nimekuambia hawa watu wanashughulika na maisha yako kiroho. Hao ndio waliokufanya umjue huyo Mungu unayejieleza naye, ndio waliokufundisha hawa watu. Hawa watu ndio wanaokupa huduma mbalimbali za kiroho. Hao ndio wanaokushauri. Hao ndio wanaokufanya uwe hivyo. Unafanyaje? Unatamkaje? Unafanya vitu gani kwa ajili yako? Wako watu wamekuwa ni mafundi sana wa kuumiza mioyo ya watumishi wa Mungu hao. Wamekuwa ni mafundi wa kujeruhi, kuchafua na kuwasingizia watumishi wa Mungu. Nilikwambia mtumishi wako kiroho ukimuumiza moyo wake, akarudi madhabahuni akapiga magoti, machozi yakadondoka. Usije ukadhani yale machozi yanakauka. Nitakufundisha Jumatatu. Yale machozi ya watumishi yanatunzwa kwenye chupa. Kuna wakati yataleta majibu, yataleta matokeo. Hatusemi hivi ili kukufurahisha, tunasema hivi ili kukusaidia. Niliwahi kukutana na kesi moja ya mtu mmoja ambaye alikuwa amewatesa sana wachungaji kwenye usharika wao. Kila wanapokuja yeye ndiye anayekuwa sababu ya wachungaji kulia na kuhama kwa machozi. Amekuja wa kwanza, amekuja wa pili, amekuja wa tatu, na alifika mahali alionekana kama ni gangwe. Yeye ndiye mvurugaji wa kituo ili watumishi wapaone pabaya. Na lazima ujue hao watumishi wanawasiliana. Anasema ukienda mahali fulani pachungu kweli, lakini anayesababisha huo uchungu ni mtu mmoja tu. Sikiliza, yule baba alikuja kupigwa na stroke. Hayo machozi aliyokuja kuwadondokea hao wachungaji, anambia niitieni, mimi ndo niliyekuwa mvurugaji, mimi ndo niliyekuwa na haribu. Saa hiyo amepigwa na stroke. Na asante Mungu kwamba alijua ile dhambi aliyokuwa ameitenda, kuumiza, kujeruhi, kuwachafua watumishi wa Mungu. Ninarudia tena, usije ukadhani uko salama. Nilipenda tulienda mkoa mmoja, ule mkoa sitaki kuutaja, sio nikautaja hapa kinapoti na wakaanza kujivuna bule. Ule mkoa nilishangaa sana. Mchungaji aliyetualika alikuwa ni mchungaji kijana kabisa. Tulipoenda kwenye hiyo ibada Jumapili, wazee watu wazima walikuwa wanamwamkia mchungaji, lakini sikiliza anachosema. Anasema, shikamoo baba mchungaji mwanangu. Akasema hii heshima sijawahi kuiona. Yaani huyu baba ni mtu mzima, anamuona kabisa mchungaji ni mtoto wake, lakini ile nafasi alionayo, ile nafasi anamwamkia. Wewe umekuwa ukifanyaje wachungaji wanapokuja usharikani kwako? Wainjilisti wanapokuja kwenye mtaa wako, huwa unafanyaje? Sema ninawachokonoa we mpaka walie. Unadhani unachokifanya uko sahihi? Nimesema nimejilipua sana. Yule baba aliyepigwa na stroke ni kweli alinyenyuka, lakini haikuchukua muda mrefu baada ya toba yake akaondoka. Usiwanyoshe wapakwa mafuta wa Bwana kidole. Kumbuka, hauchumi dhambi yako peke yako, unawaingiza na watoto wako na watoto wa watoto wako hatiani. Na bahati mbaya inawezekana hawatajua ya kwamba kuna mtu alivuruga. Wakijua ni neema na Mungu atawasaidia, lakini otherwise unaweza ukawaingiza kwenye hali ambayo ni mbaya sana. Hebu tusome huu mstari, sikuandaa lakini ndani yangu ninausikia tu usome. Uone unachokifanya cha kuwanyoshea watumishi wa Mungu vidole kilivyo na madhara.
Usome huu mstari kwa utulivu sana. Anasema Kutoka 20 mstari wa 5. Kutoka 20 mstari wa 5. Anasema usivisujudie wala kuvitumikia, kwa kuwa mimi Bwana Mungu wako ni Mungu mwenye wivu. Umeiona hiyo sentence? Kwa hiyo wale wote mlio na wivu na waume zenu na wake zenu, Mungu kwa jina hili tungeweza ni Mungu wa wote wenye wivu. Kwa ni kiboko chao. Hatamani kitu kingine kisujudiwe wala kutumikiwa. Sasa acha hicho. Nilichotaka ukione ni hicho mstari wa B. Anasema na wapatiliza wana maovu ya baba zao. Tafsiri yake ni nini? Watoto wanaadhibiwa kwa maovu kwa dhambi iliyofanywa na baba zao. Kwao inakuwa ni maovu. Anasema na wapatiliza wana maovu ya baba zao hata kizazi cha tatu na cha nne cha wanichukiao. Kumbuka, kama kuwanyoshea masihi wa Bwana ni kosa, ni mbaya, ni dhambi kwa tafsiri ya Daudi, ujue hicho unachokifanya unaachilia malipizi kwa vizazi vijavyo vinne. Kwa hiyo wewe unaweza ukapita ukasema niko salama, nimezeeka, ninakaribia kufa, sijapatwa na chochote. Hao walikuwa wanasema tu. Watoto wako wanaingia kwenye kifungo ambacho hawajawahi kukiona. Nini? Ulisababisha machozi ya watumishi hawa kwenye madhabahu. Na kuna watu ni bingwa sana kwenye hili jambo. Anajua kuorganize na kutengeneza ili mradi tu hilo jambo lidondoke kwa mchungaji, kwa mwinjilisti na parishweka, lipue kwenye hicho kituo, na wakiona kituo ni kigumu na kibaya. Hata utumishi wao uonekane ni mgumu na mbaya. Na mpo tu mnapumua, na bado hata huyo aliopo mnasuka mipango ya kumuondoa. Ni kweli ataondoka, lakini hayo machozi hayawataacha salama. Ngoja niongee hili neno. Kuna sharika na mitaa ambayo kwa sababu ya watumishi kuondoka kwa machozi, angalia hata Wakristo wake wamekwama. Uchumi umeyumba, hawaoni kuendelea, hawaoni kusogea, hawapigi hatua, biashara haziendi, kampuni zinakufa, chochote hakisongi mbele, ndoa zinapita kwenye changamoto, magonjwa yasiyoelezeka, na watu wanapukutika kuliko maelezo. Sijasema kwenye mtaa wako na usharika wako, sijasema. Sasa simaanishi watumishi wa Mungu kwamba hawakoseagi. Hawa ni binadamu na wao wanakosea, ni binadamu kabisa, kama ambavyo Sauli alikosea kwa Daudi. Lakini unauona moyo wa Daudi kwa Sauli, unauona unyenyekevu wa Daudi kwa Sauli. Mkosaji, mtu ambaye amemkosea, mtu anayewinda kumuua, bado Daudi anaonyesha unyenyekevu kuliko maelezo. Anajishusha, anaenda tena kwa hekima. Angalia Sauli alipotoka kwenye lile pango, anasema akasujudu kwa ishara ya kumsalimia mfalme. Ndipo anamweleza kilichotokea. Angeweza kumtukana. Ninawaza ungekuwa ni wewe hapo ndo ungenyosha kidole kwanza, ungemkatia kichwa kule kule ndani, alafu ungesema si unaona alikuwa anajidaia nini? Mimi nimemuondoa amekufa. Akishakuwa ni Mesihi wa Bwana, hujabaki salama. Na miongoni mwa vitu ambavyo Daudi vilikuwa vinawasumbua sana watendakazi wake ni mahali pa kutokulipa kisasi kwa masihi wa Bwana. Hakuwa tu huyu tu, yaani hata wengine ambao walikuwa ni wapakwa mafuta, ilipotokea wameuawa kwenye uwanja wa vita, Daudi kilikuwa kinamuuma sana. Nini? Alijua thamani ya wapakwa mafuta, alijua thamani ya watumishi wa Mungu. Tumeiondoa sana sasa hivi, tumeingia kwenye ukisasa, hatuoni thamani ya watumishi wa Mungu kama ni watu ambao wanahitaji heshima na thamani ya kwao. Kumbuka, tunapozungumza habari za Masihi wa Bwana, inawezekana kuna mwingine bado hajadaka vizuri. Hawa ni makuhani wa Bwana, hawa ni wapakwa mafuta. Mahali pengine Biblia imewataja kama Walawi, ama tungeweza kuwaita kwa jina lingine, hawa ambao tumezoea kuwaita maaskofu, tumezoea kuwaita wakuu wa majimbo, mapadri, wachungaji, makasisi, wainjilisti, taja na wengine wote. Usiwatazame kwa jicho la kawaida. Usiwaweke kwenye ile renki ya nafasi zako za usomi wako na uchumi wako na chochote ulicho nacho. Aliyewaita ndiye aliyekupa uhai.
Acha kuchokonoa maisha yao, utauweka rehani uhai wa kwako. Na ndio maana nimekwambia hawa ni watendakazi katika madhabahu ya Mungu. Nilikwambia hawa ndugu wanafanya kazi ngumu kuliko maelezo. Hujawahi kuona simu ya mchungaji mwinjilisti Padishiweka imezimwa? Iwe ni usiku, iwe ni mchana, wakati wowote wako on. Na tunawaita vile tunavyotaka, wafanye chochote tunachotaka, ila tukiwa wazima ndo tunaanza kuwanyoshea vidole, kuwasema vibaya na kuwapaka mafuta na kuwapaka matope. Angalia, saa zingine hakuna anayewathamini, hakuna anayewajali, hakuna anayetambua kazi wanayoifanya. Tunatambua umuhimu wao pale tu tukiwa na shida. Wakati wa kugombana roho inataka kuacha mwili, ndo nasema niitie wachungaji. Ulipokuwa mzima, wewe ndio uliokuwa wa kwanza kuwafanya walie. Acha Mungu, kwa sababu ni Mungu wa rehema. Ninawaza kama Mungu angevaa ile sura ya pili. Ulipokuwa na afya unatembea, ulikuwa unanyosha kidole, unasema wewe ndio mwitishaji wa vikao vyote, wewe ndio wa kutuma kila klipu mbaya za kuwachafua. Mambo yamefika mahali yamedunda, hata marafiki zako hawakumbuki kuja kukutembelea. Unawaita wale wale uliokuwa na wadharau, uliokuwa unawanyoshea kidole, uliokuwa na wakebei, naomba uje kuniombea. Na asante Mungu, Mungu amewaumbia hawa watumishi moyo wa ajabu sana. Usije ukadhani ataacha, atakuja. Hata ukisema pamoja na kwamba mimi nilikuwa nimekudharau, hawa watu wana moyo wa ajabu sana. Na ndio maana Mungu abariki sana watumishi wa Mungu. Atakuja hapo hapo kwenye kitanda, atakuongoza sala ya toba na atakutia moyo, na saa zingine atashuhudia mpaka tone lako la mwisho wa pumzi. Ndio huyo huyo uliyemchoma moyo wake ukavuja damu, uliyesababisha machozi yake yabubujike machozi, amekuja amekuhudumia. Sasa hakuna kitu kibaya kwa watu ambao wameamua kumwachia Mungu apambane upande wao. Ni hatari sana. Ngoja nikwambie neno gumu. Ni afadhali ukutane na mtu anayepambana na wewe kuliko mtu ambaye wewe unajaribu kumchokonoa, kumuumiza, kumjeruhi, kumfanya alie, halafu akaamua kulia machozi yake, si mbele yako, mbele ya Mungu. Hiyo kesi ni mbaya sana. Narudia tena, hiyo kesi ni mbaya sana. Nikuulize wewe binafsi unayetusikiliza, ipi nafasi ya watumishi wa Mungu kwenye moyo wa kwako? Sema, hawa watu wenzetu bwana, hawa tu watu sikiliza, ipi nafasi ya watumishi wa Mungu kwenye moyo wa kwako? Nakwambia nililipenda sana hili kabila linalosema shikamoo baba mchungaji mwanangu. Nililipenda sana. Tuliporudi nyumbani kwa mchungaji nikamwambia, baba, mimi sijaelewa hii maana yake ni nini? Anasema hawa watu wanaheshimu watumishi kuliko maelezo. Na wale watu wako mbali. Wako mbali sana. Akaambia mtumishi, hapa nyumbani sijuagi mshahara unatoka lini. Ninaletewa mahindi, ninaletewa mboga, ninaletewa nyama, ninaletewa hiki. Saa zingine vinafika humu vitu vinakuwa vingi, inabidi na mimi nigawe. Kwa hiyo wanaohakikisha huyu mtumishi wao amekula, amevaa, amependeza, watoto wanaenda shule nzuri ni Wakristo, sio mshahara. Najua hapo umeguna. Ni Wakristo. Fikiri huyu baba mnampa deni kiasi gani? Fikiri huyu mama mmempa deni kiasi gani? Yaani akiangalia kwenye friji kumejaa, mpaka nje ya friji kumejaa vitu. Akienda kwenye store kumefurika vitu. Mwingine anasema mimi nitasomesha mtoto wa kwanza, mwingine anasema nitasomesha wa pili, mwingine anasema nitasomesha wa tatu, mwingine anasema nitalipa kodi ya nyumba, mwingine anafanya, yani kila anapofungua macho mtumishi huyu wa Mungu anaona alama ya Mkristo aliyefanya kitu. Mwenzangu na mimi ndo mchokonoaji wa mioyo, lakini tukirudi huna alama yoyote kwa watumishi wa Bwana. Wanafikiri haya ni mafundisho mepesi? Haya ni mafundisho ya kujilipua. Oh, Mungu tusaidie. Mungu tusaidie. Unisikilize, hii sentence ni muhimu sana. Ile heshima na thamani ya watumishi na wapakwa mafuta ikipotea machoni pako, ni chanzo cha kujifungia mlango wa baraka zako. Nilikwambia kuna tofauti kati ya Mkristo anapoenda mbele za Mungu na mtumishi kwenda mbele za Bwana. Iko tofauti kubwa sana, usije ukakosea. Ninarudia tena. Iko tofauti ya Mkristo kwenda mbele za Mungu na mtumishi kwenda mbele za Mungu.
Ukidhani natania, angalia ni mambo mangapi ambayo ulipoenda kwa mtumishi, tena aliomba kwa kawaida tu, mambo yakafunguka. Lakini hilo jambo uling'ang'ana nalo, ukafunga na kuomba, ukatoa na sadaka, hakuna kitu. Waheshimu watumishi wa Mungu, wathamini wapakwa mafuta wa Mungu, watunze hawa watumishi wa Mungu. Ngoja niongeze na hiki, tunajua ripoti na hapa najua muda umekaribia, lakini wacha tuniongeze hiki bwana, wacha tuniongeze hiki. Matendo ya Mitume 4. Matendo ya Mitume 4:32-33. Matendo ya Mitume 4:32-33. Kama moyo wako unatamani kuona neema ya Mungu mahali unapoabudu, sikiliza vizuri hii sentence. Kuna watu wanasema, najua kanisani kwetu pana ukame, pana ukaufu, yani hatupati neno lenye nguvu, hatuoni upako na fire. Sikiliza hili neno. Matendo ya Mitume 4:32. Nataka tuende mpaka ngapi? 32 mpaka 33. Matendo ya Mitume. Angalia Biblia inasema hivi. 32 mpaka 33. Matendo ya Mitume. Okay. Anasema na jamii ya watu walioamini, pigia mstari hilo neno, walioamini kwa Kiswahili kizuri, Wakristo hawa. Anasema walikuwa na moyo mmoja na roho moja, wala hapana mmoja aliyesema ya kuwa kitu chochote alichonacho ni mali yake mwenyewe, bali walikuwa na vitu vyote shirika. Umeona hiyo, hicho kipande cha kwanza. Twende kwenye mstari wa 33. Na mitume wakatoa ushuhuda wa kufufuka kwa Yesu kwa nguvu nyingi, sio nguvu kidogo, nyingi. Angalia kipande cha pili ambacho kimeficha tafsiri ngumu sana. Na neema nyingi ikawa juu yao wote. Ngoja nisome kwa tafsiri ya neno. Ngoja nisome kwa tafsiri ya neno uone kipande hicho hicho cha Matendo ya Mitume, lakini namna ambavyo hii Biblia ya toleo la tafsiri ya neno ilivyoandika. Hapo hapo kwenye Matendo ya Mitume mlango wa 4 mstari wa 32 anasema hivi kwa tafsiri ya neno: wale walioamini wote walikuwa na moyo moja na nia moja, wala hakuna hata moja aliyesema chochote alichokuwa nacho ni mali yake mwenyewe, lakini walishirikiana kila kitu walichokuwa nacho. Angalia mstari wa 33. Mitume wakatoa ushuhuda wa kufufuka kwa Bwana Yesu kwa nguvu nyingi na kwa neema ya Mungu iliyokuwa juu yao wote. Anaposema neema, ni upako wa Mungu ulikuwa juu yao. Fuatilia hizi habari. Vivuli, leso. Sasa sitaki kusema habari za leso. Ziliponya wagonjwa. Nguvu ya Mungu ilikuwa juu yao. Unajua ni kwa nini? Kumbuka, miongoni mwa mambo yanayofungua kiwango cha neema kwa watumishi ni moyo wenye utulivu, akili yenye utulivu. Yaani utulivu wa moyo, amani ya moyo, utulivu wa akili na amani ya akili inaifanya mioyo yao iwe na usikivu. Kwa hiyo uhakika wa kukidhi mahitaji yao ya msingi. Yaani mitume kwenye hii mstari wa 33, manake walikuwa na uhakika wa kula, wana uhakika wa kuvaa, wana uhakika wa mahali pa kuishi, wana uhakika watoto wao watasoma shule nzuri. Akiumwa ana uhakika wa kupelekwa hospitali nzuri akatibiwa. Unajua nini kinachotokea? Mazingira hayo yanageuka kuwa deni kwa watumishi. Na angalia kinachokuja kufanyika, wanaamua kutumika kwa kumaanisha. Hali hizi za kuwa na uhakika, utulivu wa moyo na amani ya moyo na utulivu wa akili vinafanya hata wawe na utulivu wa kumsikiliza Mungu na kuwa na message kutoka madhabahuni, sio message kutoka kwenye frame yake ya biashara. Fikiri huyu anayesimama madhabahuni, jana yake alikuwa kwenye frame na kuna mtu walipishana naye, ama anadaiwa kodi ya nyumba, ama anadaiwa kodi ya frame yake, ama watoto wanadaiwa ada. Unategemea atakuja na mahubiri gani madhabahuni? Jina la Bwana libarikiwe. Nasema jina la Bwana libarikiwe. Sio tu habari za kwamba mtu amezaliwa ana kitu ndani yake. Ile neema ya kufanya kazi inategemea tunawatengenezea mazingira ya namna gani. Fikiri nyumbani hakuna chakula, kodi ya nyumba anadaiwa na baba mwenye nyumba amesema kesho na kutimua. Hiyo amepata habari ni Jumamosi. Halafu mtoto amekuja amefukuzwa ada shule, anasema baba wamenifukuza, na anakaribia kufanya mitihani. Halafu inabidi kesho asimame madhabahuni ahubiri.
Vaa viatu vyake. Alafu Wakristo mpo, akihubiri mnasema haleluya, tumebarikiwa na mtumishi wa Mungu, ametugusa maisha yetu. Mtoto wake yuko nyumbani hajalipiwa ada. Baba mwenye nyumba anasema subiri ukitoka kwenye ibada na kutolea vyombo nje. Sio kwamba Wakristo hamuelewi na hamjui, ila mpo kuchokonoa tu mioyo yao. Mungu awaponye kwa jina la Yesu, amen. Nimemaliza.